Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Che Malone Fondoh ameibuka na kuomba msamaha, kuomba radhi kwenye ukurasa wake Instagram na kusema kwamba nimekosi timu at least ni mechi 3 ama 2 hivi. Che Malone ameibuka. Ni kweli amemkosea kwa kiasi hicho kwa wana Simba, mchungaji?
Ni matokeo, ni vitu ambavyo ni mwendelezo. Hii sio mara ya kwanza. Ni vitu ambavyo vinajirudia, anajiamini mpaka anapitiliza. Sasa ukifika kwenye timu kubwa, mechi kubwa ya kuamua matokeo, robo finali, nusu finali, alafu unafanya matokeo kama yale, wanakuadhibu watu wanaondoka zao. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanajirudia kila siku. Sasa mwalimu mwenyewe ataamua aendelee au mpange mtu mwingine. Mbona kuna wachezaji wengine wazuri wako mle?
Sasa mtu mwingine nani pale?
Wapo mabeki wengi tu.
Nani?
Mfano, licha kusema hivyo, yule Samu Karaba, acha huyo, hata yule mtoto anaitwa, msimchukulie poa kwa sababu ni Mtanzania.
Nani?
Yule Kaze nani wanaitwa?
Kazi. Ah, huyu Kazi sio ambaye anajigonga gonga.
Ya. Ngoja nikueleze kitu kimoja. Kuna mtu aliyetegemea kwamba Abdurazak Hamza atakuja kuwa kwenye form.
Ah, yule kacheza South Africa pale mchezaji mkali.
Tulia basi kwanza. Wewe ulitegemea kitu kama hicho? Kagoma ulitegemea kitu kama hicho? Umeona bwana? Kuna mtu mwingine anaitwa Mashaka, ulitegemea atakupa kitu kikubwa kama kile? Hapana. Kuna wachezaji ambao ukiwapa mwendelezo wanafanya vizuri kuliko wale waliopo. Ndio maana leo hii hata mpaka national team inamchukua nani? Abdurazak. Abdurazak kwa mtu wa kawaida hivi kumchukua hata Simba amemsajili. Mimi ni doubt. Utamchukuaje mtu umemuona wapi? Lakini ndio mtu ambaye ana perform vizuri. Mtu kama Kagoma ana perform vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla huyu jamaa aanzie benchi. Mbona Mavambo anaanzia benchi na shughuli zinaendelea kama kawaida?
Msamaha Che Malone waupokea?
Nasema hivi, Mavambo anaanzia benchi na shughuli zinafanya nini? Zinaendelea kama kawaida. Anaweza kaanzia benchi na shughuli zinafanya nini? Zikaendelea. Inawezekana yeye na Abdurazak hawa mechi. Ila inawezekana hawa mechi. Na inawezekana bado Abdurazak anafutia makosa mengi. Sio umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo atakapokaa benchi tutakuja kugundua kwamba shida ilikuwa kwa nani.
Umepokea msamaha.
Lakini inakuja sasa huko. Msamaha huyu bwana, mimi kama mchungaji wa Simba na upokea kwa sababu si mtu kaomba radhi.
Kwa uko radhi umsamehe Che Malone?
Sasa radhi wewe kila siku, wewe radhi wewe. Tunakuombea radhi kila siku. Hata kwa Mungu tu kila siku unafanya makosa afu unatubu. Unafanya makosa unatubu. Haiwezekani hiyo. Yaani unaiba afu unatubu. Unaiba afu unatubu. Mambo gani? Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba hivi huyu akae benchi.
Malone
Akae benchi aanze bwana yule anaitwa nani? Sharabua aanze. Mbona kwa yuko vizuri yule bwana? Je, akiumia na maana hata wengine watacheza? Watacheza. Kwa ujumla aanzie benchi, na bahati nzuri mimi nitaongea na mwalimu.
Tuongea na Fadlu.
Ushauri na upeleka, nitaongea na yeye, nitaongea na Matola. Ni mshauri kwamba yule bwana aanzie benchi. Bahati nzuri viongozi wa Simba wanasikiliza na benchi inasikiliza. Kama inawezekana aanzie benchi, wengine waendelee. Mbona mimi wanisikiliza kwa Kagoma? Sio leo? Mbona wanisikiliza kwa Mavambo?
Lakini jana ulipiga dua nzito sana mchungaji baada ya mechi kutamatika.
Nakwambia kile kitu ambacho nitafuta nimekipata. Na leo tupa si Mungu. Na shukrani lazima mpekee. Ndio maana naomba. Sasa hivi ni mwendo wa kuomba mwanzo mwisho.
Basi rudisha na hapa shukrani kwamba
Bwana, jana nimeomba. Umeona bwana, nimetoka kwenye redio hapo nimeomba. Kwa hiyo hata kuongea tu hivi tayari nimeomba. Mimi sehemu nayo kanyaga tu tayari nakuwa tayari shabarikiwa. Mimi ni mchungaji wa Simba na Simba itachukua ubingwa wa kombe la shirikisho, baki nawe hiyo mimi nakwambia. Finali ni Simba na nani kuna kama nakumbuka na Zamalek, bahati nzuri kumbe nakumbuka. Maneno yote niliyosema hakuna aliyofeli. Simba mpaka sasa hivi niliyozungumzia mpaka sasa hivi imeenda robo finali. Na hii Simba ukiangalia ina wachezaji 14 wageni na mwalimu mgeni, na Simba inafanya vizuri. Ni Simba ambayo inatengenezwa huku inaimarika. Je, ikifika hapa Aprili tutashika na mashati.
Yani kweli mtakuwa mtakaa.
Patakuwa hapa toshi.
Nani? Sio kitu ambacho mimi nakihofia ni kwamba Yanga na Simba kupata ubingwa ni vitu ambavyo vya kawaida ambavyo tumevizoea. Kitu ambacho kitakachonishtua mimi ni kuona Simba ikichukua ubingwa wa shirikisho, ndio kitu ambacho mimi kitakachonishtua, lakini kuchukua ubingwa huu hainishtui na sioni Simba hii ikienda kuchukua ubingwa wa shirikisho, sioni.
Bana mchungaji, tumalizie tukiwa tunafunga mjadala wetu. Mkataba wa Che Malone unatamatika. Vipi, ongezewe ama inatosha?
Nikwambie kitu. Siku zote kwanza yule kwa sababu ni mgeni. Ingekuwa ni mbongo mechi ile ile. Kazi mbona mpaka leo hajacheza?
Kwa hiyo mechi moja.
Mechi hii. Mechi sasa kumbe nakumbuka.
Kigili naye.
Kwa hiyo huyu kwa sababu ni foreigner. Na tumempa ile nini ile heshima yake. Lakini mambo yanajirudia yale yale. Mtu atakuvumilia mpaka lini?
Kwa hiyo vipi, maamuzi gani yatoka?
Aanzie benchi, aanze karabu basi bwana.
Mkataba unaisha, ongezwe ama?
Na uisha asipewe bwana. Hapo mtu mwingine, mchezaji mwingine. Wewe sasa unatuchoma mechi za muhimu. Wewe ina maana ile mechi ya Mwesi Alja ile mechi tungeshinda ile mechi. Si umeona mpaka hapo? Ila yeye kaenda kachoma. Juu jana mechi ile tungeshinda leo. Yaani ina maana mechi zote sisi tukiwapiga nyumbani ugenini. Kosa lake yeye.
Kwa hiyo ni kama umemsamehe Che Malone kinafiki.
Bado narudia. Narudia.
Ni ukuta wa Yeriko.
Kosa lake yeye linatusababisha sisi. Kosa lake yeye linatusababisha sisi tuweze kupata sare. Mechi hizi na ile nyingine tukafungwa. Sasa wa nini? Kwani mchezaji ni yeye peke yake?
Na bado una mechi na Yanga, na bado una mechi na Yanga.
Kwa hiyo kwa ujumla mimi nachokwambia kwa ujumla ni kwamba hivi mechi
Amwache mpaka mechi ya Yanga.
Mechi Yanga.
mimi nasema hivi kwa ujumla Karabu afadhali aanze.
Ili afanye kosa lingine.
Mechi ya Yanga vipi anasema Meja?
Sasa wewe nikwambie kwa winga za Simba sasa hivi.
Yaani afanye kosa lingine.
Kwa aina Kibu Denis na Elia Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Si umeelewa? Alafu tuje tukutane na hii Yanga. Mama yangu we.
Sasa mabeki wa kujichomesha mchungaji.
Nasema hivi. Sasa haya tuweke hivi. Tuweke hivi. Tuweke hivi hiyo mechi aanze nani? Huyu huyu Maloni.
Maloni.
Sasa atachomesha ngoja. Je, tutafunga ngapi? Yaani maana yake Elia akiingia katikati na kina nani? Kwanza goli la Teba jana mliona? La Tobo wangu sasa.
Ateba mjile. Tobo lile.
Mimi nakwambia hivi, hii Simba nako kuelekea huku. Kuna watu watakuwa watoi timu. Mimi nakwambia.
Wanamitaka hata kesho kwa aina ya kikosi.
Hapana, yeye mwenyewe anaelewa. Anajua namna gani ambavyo Yanga sasa hivi ilivyo na namna ambavyo kwenye misimu minne mfululizo anakuwa anapiga. Kwa hiyo mwenyewe hofu anayo, lakini kwa sababu kwenye swala la ushabiki lazima azungumzie, anaelewa kwamba Yanga hii sio mchezo. Mwenyewe kashamzungumzia mchezaji wake kwamba ni mchezaji tena yule anatoa assist. Yaani anachokifanya sasa wewe unampa assist mtu kama Aziz Ki sasa hivi kasharudi kwenye form, maana kitakachotokea nini?
Anasema beki mwenye kuongoza
Na katika ukuta ambao haufanyi makosa ya hovyo hovyo ni ule ukuta wa Dar es Salaam Yanga Africa. Yaani anachokizungumza kwamba wakiruhusu moja
Unajua sasa hivi mmefungwa magoli mangapi mpaka sasa hivi?
na Simba, naizungumzia Simba na Yanga.
Sio na Simba tumesema ukuta ule
Yaani maana
Na
uruhusu
kwa ujumla Simba mpaka inapofika Mei, Aprili, Simba itatisha sana.
Simba au ruhusu na Simba.
Sio Tanzania tu, itatisha barani Afrika. Mimi narudia tena mara ya mwisho. Kama utanielewa au usiponielewa basi. Nakwambia hivi, Simba ina wachezaji 14 wapya. Si unaelewa?
Hicho ndio kigezo cha akikosa ubingwa.
Wachezaji 14 wapya, lakini bado wanaongoza ligi. Ya wapi? Ya NBC. Si umeelewa?
Katinga robo finali.
Na katika robo finali anaona mechi moja mtu. Sasa mnataka nini? Mnataka kitu gani? Yaani mtu anaenda robo finali bado ana mechi, timu mpya, kocha mpya, mchungaji mpya. Wewe unaelewa?
kalkuleta watoto
Kocha mpya, kocha mpya, wachezaji wapya, mchungaji mpya. Tunaenda robo finali. Bado mechi na ligi anaongoza.
Moja.
Sasa unataka nini? Bado unataka mlogo.
Bwana mchungaji, Meja ndugu yangu hapa, shukrani sana ndugu yangu kwa time yako. Tutatafutana tena mechi zikikaribia.
Haina shida, karibu sana.
Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Siku ya Jumapili, ya Jumamosi, siku ya Jumamosi.
Muone finali.
Young Africans
Nasema hivi, siku ya Jumamosi. Si finali ile, si finali ile, mtarudi kwangu mtaniambia.
Shukrani sana.
Yanga haendi.
35.
Nasema hivi, asilimia si 100. Yanga anawapa asilimia 35.
35 Young Africans.
Ya. Wale Waarabu wakitaka kitu, Waarabu wakijaga hapa kwa sababu wanajua hapa wanataka sare. Sasa wale wanatafuta nini?
Na vyumbani hawatoingia.
Wanatafuta pointi 3.
Na vyumbani hawatoingia.
Utaona huruma hawa.
Mwarabu 65.
Na mbinu zote tunawapa, nisikufiche.
Na vyumbani hawatoingia.
Hamna kuingia vyumbani, wanabaki kwenye benchi. Ya. Na siku hiyo mimi kwa mara ya kwanza,
Unasikia mbinu mtu.
Yeah, ni 100%.
siku hiyo kwa mara ya kwanza na mimi navaa kanzu. Na kilemba.
100% tunashinda, na kwa sababu tumekutana watatu siku ya Jumapili, manake Jumamosi kwa game,
Siku hiyo lazima niwaunge mkono wale mabwana.
Mimi nitakuwa uwanjani Jumamosi kwanza.
Jumapili, yes, Jumamosi kwa uwanjani, lakini Jumapili nadhani utatutafuta wote hapa, utatufanyia tena interview kama hii ili uweze kujua kwamba alichotabiri mchungaji wa mchongo mchungaji wa mchongo ni kiko sahihi
Mchungaji. Huyu ni mchungaji wa mchongo.
Au mchungaji wa kweli wewe.
au alichotabiri Nabii Meja semaji la mashabiki huko sahihi.
Kwanza mwisho kwanza, ngoja nikwambie.
Shukrani sana ndugu yangu.
Niliwaambia Yanga, nilibaki mimi peke yangu kama mchungaji wa Simba kwamba Yanga atafungwa na Azam. Alifungwa kufungwa.
Alifungwa.
Nilisema kwenye media gani? Si media hii ya kwako? Nikaja nikamwambia mechi na Tabora anafungwa akufungwa.
Anafungwa.
Sasa nataka nini? Kwa hiyo mechi ya kesho kutwa Yanga robo hae tulikuwa naye lakini Mungu kampenda zaidi.
Aende. Kama Watanzania mtaki Young Africans.
Wamejaa, watalia, watazimia kweli.
Namba zaidi, wewe kwambie, mara zaidi. Kwanza mechi mimi siendi.
Watazimia kweli uwanjani.
Wakiniona wanaweza kaniua. Wakasema mchawi mwenyewe ndio huyu. Kwa sababu yeye anakuambia hivyo. Watajaza. So endaki viwanjani. Yanga unajua wao kama mtu unamtamanisha. Unamwekea mtego yani. Unaweka nyama hivi unajua lazima atakuja. Sasa sio umetamanishwa, watajazana vijezi vyao vile vya njano, watajazana hivi mechi hiyo. Sasa ndio mechi anapoteza kwenye malaika ya watu. Sisi Jumapili tunaenda tunakamilisha tu ratiba.
Bwana Meja mchungaji ndugu yangu, shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana, Mungu awabariki sana.
Haina shida.
Sasa kiujumla wananchi Young Africans imeanza vizuri pengine katika hizi mechi ngapi za kurudisha matumaini Meja?
Kufurahishwa kwa maana ya ile sana bado, kwa sababu kile kiwango ambacho Yanga nimekizoea kukiona toka kwa Gamondi bado hakijafikia hapo, lakini angalau unaweza kuona timu ina flow kwa sababu unaona timu inatafuta matokeo, unaona timu inaenda kwa kasi, umeelewa? Ni namna ambavyo unaona timu inavyokuja mdogo mdogo. Kwa hiyo sio mbaya, lakini hatujafika kwenye kile kiwango ambacho unaweza kusema kwamba Yanga tumefika katika kiwango cha nanili cha kutosha sana. He, amekuja mwingine sasa.
Unawindwa.
Yani lazima ni window kwa sababu hawa ni vijana wadogo ambao mimi nawatengeneza. Umeelewa? Ni vijana wangu nawatengeneza na baadaye watakuja kuwa kuwa wachambuzi na wasemaji, sababu mimi ndio semaji la mashabiki. Kwa hiyo hawa ni vijana wangu. Kwa mchungaji amekimbia, amekuja Mula mtoto wa Okwi. Kwa hiyo naye pia nitampa vidonge vyake kwa sababu ndio kazi yangu.
Bwana, umefuzu kuelekea robo finali, lakini mchungaji amesema atakupa, Meja amesema atakupa vidonge vyako. Jeuri anaipata wapi akiwa yeye bado hajakata tiketi kuelekea robo finali?
Jeuri siku zote inakuwa wanazo watu wa jeuri. Kwa hiyo hana sehemu ya kuipatia jeuri. Mimi ndo yani yeye anatakiwa ajifunze kwangu kwa sababu mwaka wa 6 mfululizo mimi na qualify robo finali. Lakini yeye mpaka sasa hivi hapa anahitaji calculator ili ajue kama anaenda au haendi. Na mimi nataka nimhakikishie tu wasiamini kwamba watashinda kwa sababu wataenda kuja Benjamin Mkapa. Wasijiamini kama mechi yao imeshaisha. Huu ni mpira, mchezo ambao unaamuliwa uwanjani na wachezaji ni 11. Pale hakuna kayoko. Sawa. Kwa hiyo wafanye maandalizi yao yote, wamuombe sana Mungu, lakini wajikite zaidi kumwachia mwalimu aamue ile mechi itakuwaje. Lakini mimi naamini bado wana mlima, kalkuleta zao wasione kama jana wamezimaliza kuzitupa, waendelee kuzitumia vizuri, haijaisha.
Sasa mtani kufuzu naiona sasa robo finali.
Wakijitahidi sana na wajitume, kwa sababu ndio maana naendelea kusema huu ni mchezo wa mpira. Lakini wakiendelea vile kama Dube alivyokuwa anaanguka anguka vile, anapata nafasi tu anabutua butua, mimi nawasikitikia, watalia sana.
Meja, unasema kwamba huwa anasema kwamba nafasi bado mbichi.
Yaani kwa ujumla ni kwamba hivi Yanga robo finali haendi.
MC Alger. Mchungaji, naomba urudie.
Anatoa sare hapa na mechi na MS Alger. Nisikilize maneno yangu na yaweke. Yanga haendi robo finali.
Yanga haendi.
Haendi, mechi sare hii hapa. Ile ni mechi ya finali. Kumbuka CAF nao watakuwepo hapa. Ni mechi ambayo inaweza kuwa na mazonge mazonge. Kwa hiyo wataisimamia kwa kujua kwamba hii ni mechi ni nini? Ni finali. Kwa hiyo Yanga robo finali haendi, na nitafute siku ya Jumamosi jioni.
Meja amwendi robo finali kwa maneno ya mchungaji kwamba ngoma bado mbichi.
Kwenda na kutokwenda inategemea na matokeo ambayo yatapatikana. Sasa mimi siwezi kusema tunaenda wakati mechi haijachezwa, lakini kwa namna ambavyo naiona Yanga inavyocheza, kwa namna ambavyo sasa hivi tulivyo na ushindi ambao tunaupata, unaiona Yanga inataka pointi 3 ili iweze kufuzu kwenye robo finali. Kwa hiyo huu ubashiri wake acha tuende nao itakapofika hiyo Jumamosi kama alivyosema mwenyewe utamhoji, lakini mimi ninachokiona kwamba ni football. Lolote linaweza kutokea, lakini mimi kama mimi shabiki wa Yanga natamani kuiona Yanga ikishinda na kufuzu. Kwa hiyo inaweza ikawa isiende, lakini matamanio ya kwangu mimi, kwa sababu kuna matamanio alafu kuna uhalisia na kuna siku ya mchezo husika. Kwa hiyo mimi ninachotamani kuiona Yanga yangu ikipata ushindi Jumamosi na kuweza kuvuka kwenda robo finali. Sasa yeye kama mchungaji ameona kwenye upande wake kwamba Yanga haifuzu, huo ni mtazamo wake, siwezi kukata kwa sababu kila mtu ana mawazo yake na mtazamo wake. Lakini ukweli unabaki pale pale kwamba Yanga kwa sasa namna tulivyo, kila mechi tunaiendea kama fainali. Kwa hiyo naamini tutashinda na tutafika robo finali na mdogo mdogo hivyo hivyo, kwa sababu lengo ni kufuzu kwanza, alafu mambo mengine yatakuja baadaye.
Bwana, wanasema Al Hilal kwa namna alivyocheza Ibenge, kauli zake ni kama alishawapa Young Africans ushindi. Namna alivyocheza Ibenge jana ni kweli hakutaka mchezo dhidi ya Young Africans.
Mi binafsi kwenye mpira mi ni shabiki tena shabiki mkubwa tu wa Simba, lakini kuna muda mpira inabidi kidogo tuongee mpira. Hakuna, yani kama umewahi kucheza mpira, kuna muda unafika hata wewe mchezaji ukiwa uwanjani jasho lako la thamani linavyotoka unalijutia. Kwa mimi naamini Ibenge kapoteza, ila anachoweza kusema Ibenge jana alikuwa hana cha kupoteza, kaenda ka relax kwenye game, lakini hajaenda ili afungwe. Kama angeenda kufungwa basi angefungwa 6, angefungwa 7, lakini kafungwa. Yanga amepambana, amepata matokeo, tuachane nao tusubiri mechi ya Jumamosi. Ila mimi nataka nimuulize Meja. Abi Meja, mimi najua hata dandana kidogo unajua. Cheza cheza mpira. Yanga anahitaji kushinda, ushindi wowote ili afuzu kwenda robo finali. Lakini kwa namna ambavyo naiangalia Yanga na inavyo struggle hivi, tukiacha yale maneno maneno ya kishabiki, unaridhika na namna ambavyo Prince Dube anacheza?
Kusema anacheza katika nafasi yake, lakini ni kweli kwamba anatukosesha magoli. Umeelewa? Anatukosesha. Kwa mfano kama mechi ya jana alikuwa na uwezo wa kuamua mapema, lakini namna ambavyo anacheza siriziki sana, lakini ndio mchezaji wangu, kwa hiyo inabidi tu nikubali tu hali halisi. Lakini kiukweli kwenye kile kusema kwamba clinical ile ya kufunga kwenye mechi ya jana hakucheza vizuri. Hakucheza vizuri kiukweli.
Mchungaji, Al Hilal ni kweli mechi walikuwa hawajaitaka namna Ibenge alivyoiendea mechi.
Haitake wapi wala mechi kwa na time nayo. Na mbaya zaidi pale panaweza wanazungumza mazungumzo pale. Wachezaji walikuwa benchi ndio wamecheza jana. Winga wa huku, winga wa kule, mpaka tena jamaa kutoka Rwanda eti kaanza.
Mugisha, lakini si namna alivyowasumbua.
Kweli Ibenge atafute pointi 3 yule Rwanda atacheza yule. Kuna mshikaji mmoja anafunga nywele huku. Yule lazima aanze. Maana yake ile mechi Mazungumzo yalikuwepo baba, tunaomba. Uone jana walikuwa hataki kufunga jana. Wanafika kwenye box hataki kufunga, hatakufunga kwenye box hataki kufunga. Shughuli iko Jumapili, Jumamosi hapo.
Meja, kweli Al Hilal hawakuitaka mechi dhidi ya Young Africans.
Yes. Siwezi kusema hivyo. Unajua katika hii michuano ndio nasema unatakiwa hawa niwafundishe mpira. Umeelewa? Huyu nimeshakwambia mchungaji na huyu mtoto wa huku. Kwa hiyo natakiwa niwafundishe football.
Ni role model wako.
Kwenye mpira na katika mashindano kama haya unatamani uwe na pointi nyingi ili upate advantage. Advantage ya kwanza unayoipata ni kuanza away kuja kumalizia nyumbani. Nyingine advantage nyingine kwenye michuano hii ni namna ambavyo unawe ukiwa uko juu, manake utapangiwa na timu dhaifu. Yaani ukiwa unaongoza kundi utafanyaje?
Ibenge kashapata zote hizo.
Kwa hiyo Ibenge sasa hivi ana pointi 10 na ana pointi 10.
10.
Kwa hiyo zile pointi jana alikuwa anazitaka sana. Na ukiangalia ile game kama uliangalia ukiacha ushabiki kahawa, ni kwamba hata yeye mwenyewe alishambulia na alitukosa. Yaani alikosa kosa zilikuwa nyingi. Zile kosa kosa sio kwamba alikuwa anaambia wachezaji wake wakose. Huyu mdogo wangu hapa mpira amecheza. Umeelewa? Haiwezekani eti mchezaji agongeshe mwamba useme kwamba labda aliambiwa na kocha agongeshe mwamba. Umeelewa? Au akose goli useme kwamba eti amekosa kwa sababu kocha amemwambia ukose. Ni kwamba Ibenge alikuwa anaitaka mechi lakini sio kwa kiasi kikubwa.
Sio kwa kupata matokeo.
Umeelewa? Yaani sio kwa kiasi kikubwa kwa sababu gani? Alikuwa anaamini kwamba yeye tayari ameshafuzu na bado ana mchezo mmoja anacheza na TP Mazembe, ambayo TP Mazembe ukiangalia ni kama yani kama tayari. Kwa hiyo mimi yote kwa yote nimefurahia kuona timu yangu ya Yanga kupata pointi 3 jana na goli 1. Hiko ndio nilichofurahia.
Simba ameingia robo finali mara 6. Anadhihirisha kwamba Simba ndo giant wa soka la Tanzania. Meja,
Hapana, ameingia katika mazingira yapi?
Sasa hizo jeuri.
Hajaingia katika mazingira ya kwamba champions. Champions sasa hivi ni Dar es Salaam Young Africa. Umeelewa? Na huu msimu umeanza, tuna ngao ya jamii, hawa wana chochote. Alafu msimu uliopita wamedrop kutoka nafasi ya kwanza, ya pili wameshuka mpaka ya tatu. Manake ni timu ambayo imerudi nyuma. Na hata michuano anaocheza Simba, anacheza michuano ya shirikisho kama ambavyo watu tunatakiwa tukumbushane. Kwa hiyo unaposema yeye ni champions, yeye ni bingwa, unatumia vigezo gani? Alikuwa, yani Simba alikuwa bingwa, ilikuwa ni timu nzuri, lakini kwa sasa wanatakiwa wajipange. Na ukiwaangalia vizuri, na ukiwasikiliza mashabiki, wanakuambia kwamba timu yetu sisi tunaitengeneza. Kwa hiyo sasa hivi Simba wanatengeneza timu. Isipokuwa hicho walichokipata ni bonus. Sasa kama unatembea tembea Kariakoo ukaja kukuta 50,000, kukuta laki, si kwamba kila siku utaziokota hizo.
Meja, umesema wewe mtu wa mpira, sawa?
Yes. Naam.
Nataka nikufundishe. Alafu msikalili kwamba ujue kila mashindano yana kanuni zake ili timu kushiriki. Kwa hiyo hichi kigezo tu cha sijui champion sijui nini msikiweke kama ndo kigezo mama, kwa sababu hata yuko klabu bingwa kuna watu wanashiriki kule na wajawa mabingwa kwenye nchi zao. Hizi ni taratibu tu zipo. Kuna watu wanakuwa wa pili kwenye timu zao, wanakuwa watatu wanashiriki klabu bingwa na mpaka leo hapo. Unajua hilo kwanza au hujui?
Hilo nalifahamu, lakini tunazungumzia Champions League.
Shirikisho sasa tunakuja sasa hivi. Shirikisho pia wana taratibu zao. Sasa hivi shirikisho sio kama zamani kwamba kuna maiti imepigwa huko imetoka klabu bingwa itakuja kucheza shirikisho.
Sawa.
Sio tena ya waliofeli.
Sawa.
Wana taratibu zao ndo ambazo watu wanaendana nazo kwamba kuna timu kadhaa kuanzia wangapi hadi wangapi atashiriki shirikisho. Kwa hiyo haijalishi huyu mbovu au nini, na kuna resi za ubingwa kila msimu timu zinabadilika. Kwa hiyo yani mtu kutokuwa bingwa msiweke kama ndio kimekuwa kigezo tashtiti mujarabu cha kuwachapia watu.
Ngoja nikukumbushe kitu kimoja.
Ndio.
Miaka miwili iliyopita nyuma, vigezo vya kushiriki mashindano ya kimataifa vilikuwa ni kwamba mshindi wa kwanza na mshindi wa pili.
Ndio.
Baada ya kujikusanyia hizi pointi zikaongezwa zikafika nafasi 4. Kwa hiyo ukiangalia namna ambavyo Simba anashiriki michuano ya shirikisho, ameikosa nafasi ya kwanza kama bingwa, ameikosa nafasi ya pili kama msaidizi au FA, ameipata nafasi akiwa ni nafasi ya tatu.
Ndio. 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 Ndio.
Maana yake tayari hii timu ambayo wewe unajisifia kwamba ni timu kali kwa msimu huu uliopita imedrop. Ndio ninachokizungumza, sisemi kwamba Simba sio kali. Simba ni timu kali, umeelewa? Na kwa viwango vya ubora bado.
Mashindano tunayoongelea Meja sio ya msimu uliopita, ni ya msimu huu tunacheza.
Nisikilize basi, nisikilize vizuri.
Ndio. Mimi nakusikiliza.
Yaani unacheza michuano hii lakini unacheza shirikisho ukiwa umetokea kwenye nafasi ya tatu. Kitu ambacho Yanga mimi kwenye akili zangu za kawaida kawaida kufikia tu nafasi ya tatu, yani kuchukua nafasi ya tatu, sijui mwaka gani ilikuwa mara ya mwisho.
Ndio.
kwamba ni anguko kwa Simba sasa.
Hilo ni anguko. Na amekuja kucheza kwenye michuano ya kama anawaonea, umeelewa? Anawaonea hawa madogo kwa sababu gani? Yeye nafasi ya 7 anakuja kucheza na wachezaji na timu ambazo zina viwango vidogo. Kwa hiyo hiki sio cha kujisifu. Yaani wa kujisifu Yanga kwa sababu yuko Champions League. Hata ikitokea ametolewa, maana yake yeye ni bingwa.
Mchungaji,